Muliro bwana, ujumbe wako tumeupata. Lakini Muliro, acha nikwambie kwamba sisi sio watoto wako ambao unawamlisha hapo nyumbani. Sisi sio watoto wako. Kama watoto wako wao umewavika ujinga kwamba yani wao wanakusikiliza tu, unawapiga wanakusikiliza, unawapiga bila kosa, hao ni watoto wako. Muliro, sisi sio watoto wako. Muliro, sisi ni watu wazima, wengine tu ni wake za watu, wengine ni waume za watu. Yani unaongea na watu ambao wamekuzidi wengine hata kiwango cha elimu. Kwa hiyo unapoongea nao, ongea nao kwa adabu, acha huo ubabebabe wako huo Muliro. Muliro, unajua kabisa kwamba jeshi lako la polisi ndio waanzilishi wa vurugu, hilo unalifahamu kwamba tarehe 29 bila jeshi lako kuua raia hakuna muandamanaji angechoma kituo cha polisi, angechoma sheli. Wewe unajua kabisa kwamba wewe ndio mwanzilishi wa vurugu, hilo unalifahamu. Kwa hiyo kama unaendelea kutumia jeshi kama fimbo, unatumia jeshi kama kiambaza cha kuzuia huyo mama aendelee kubaki hapo madarakani, Muliro unatukosea sana Watanzania. Muliro, leo hii jeshi lako la polisi linaonea raia mno. Muliro, mimi ambaye ninampinga huyu mama anampinga kwa haki, na wewe unajua. Na unajua kabisa mahali ambapo mimi ninatakiwa kuwepo. Yaani kama kuna sheria inapaswa kunihukumu, basi nihukumiwe mimi kwa mujibu wa sheria. Muliro, jeshi lako la polisi limekuwa CCMB. Muliro, jeshi lako la polisi linatumika, limekuwa ni mwanachama hai wa CCM. Muliro, hii nchi ni ya demokrasia na hilo unalijua. Hii nchi ni ya vyama vingi na hilo unalijua. Hicho unachokifanya ni dhambi kwa Mungu na kukosea Watanzania Muliro. Muliro, leo hii unasimama kibabe, unaanza kutuongelesha kishujaa eti kwamba vurugu ni kitu kibaya. Kwa hiyo nyinyi ndio mmeutengeneza ubaya kwenye maandamano, mmetengeneza vurugu kwenye maandamano, mkazalisha mauaji, mnasema ni kitu kibaya. Na ndio maana mlikuwa mnaua watu ovyo ovyo, mnawafuata mpaka majumbani kwao hadi waliolala mliwaua. Muliro, sisi sio wanyonge kiasi hicho. Tunataka tukwambie hivi, panga jeshi lako vizuri, mtuue tena tarehe 9 Muliro. Muliro, wewe ni mtu ambaye hauna utu, wewe ni baba, wewe baba ni mnyama wewe. Kwanza sijui unafanya nini mpaka sasa hivi kwenye hiyo nafasi. Nenda kacheze na wajukuu Muliro. Muliro, wewe ni mtu mbaya. Muliro, tunakuchukia. Alikuwepo Kova nchi hii, tulimpenda kinoma noma. Alikuwepo Maita, alikuwa na madhaifu yake, lakini alikuwa ni mtu wa watu. Unadhani Maita angekuwa kama wewe, kitu gani kingetokea ile miaka? Kitu gani kingetokea ile miaka? Alikuwepo Silo, baba wa watu. Lakini we Muliro, mbona umekuwa shetani? Yaani wewe ndio umekuja kuliua jeshi la polisi, umeliharibu jeshi la polisi Muliro. Muliro, jeshi la polisi umeliharibu. Tuna kazi kubwa ya kulitengeneza jeshi la polisi. Atakaye kuja kuchukua nafasi Muliro umeshaharibu. Unaamini maisha yako yameishia hapo hapo. Muliro, una watoto na wajukuu ambao watakudai kesho. Kesho hutokuwepo Muliro. Hayo mapesa mabilioni unayohongwa kuwaua Watanzania, mwisho wa siku ni laana kwako Muliro. Nisikilize mimi Muliro, maisha yani wewe unaona kama vile umefika mwisho kwenye haya maisha. Muliro, unatufanya Watanzania tuzoee fujo. Yaani kwamba unataka sisi Watanzania tuzoee sasa kwamba yani Tanzania umeweka uadui kati ya raia na polisi. Polisi wamekuwa na roho za kikatili, lakini zamani haikuwa hivyo. Muliro, zamani haikuwa hivyo. Tulikuwa tuna jambo letu tunakimbilia polisi, lakini Muliro umeua jeshi la polisi, umeliua, umeliharibu mno Muliro. Watoto wadogo umewafundisha kuua. Maelfu ya Watanzania waliokufa leo hii jeshi la polisi haliwezi kuwa salama. Ulitakiwa kuliponya hilo jeshi la polisi kwa sababu tayari limejeruhika, limejijeruhi lenyewe. Lakini leo hii bado una msimamo wako wa kumlazimisha mama ambaye unajua kabisa ni rais haramu, ambaye kisheria hakupita. Wewe mbona unajua? Askari mbona nyinyi mnajua?
Tunakutana kwenye vituo vyetu huko, wakati mwingine tukiwa tunapata juisi. Ukweli mbona tunaambiana? Kwa nini mnapokutana na huyu Maza mwambii ukweli? Nyie mnajua yani mama, yani we Muliro, bila wewe huyo Samia sio kitu hapo. Unajua kabisa ni kwamba wewe ndo kila kitu. Kwamba wewe ndio uue watu ili yeye Samia aendelee kuwepo. Muliro, sikiliza nikwambie. Ikifika point Watanzania wanazoa damu za Watanzania wenzao, ni point of no return. Ikifika point Mtanzania anajibishana na polisi ambaye tulikuwa tukimuona kule tunamkimbia, leo hii tunajibishana nao. Muliro, this is point no return. Muliro, hatutorudi nyuma. Kitu kitakachotufanya leo hii tukae sawa ni huyo mama kutoka kwenye hicho kiti. Muuaji hatumtaki, hayupo hapo kikatiba. Hivi viini macho mnavyovitengeneza ni kwa faida ya nani Muliro? Leo naomba niongee na wewe Muliro. Muliro, umekuwa mshenzi wa tabia wewe baba. Chalamila, unaonekana kabisa dhamira yako na unachovifanya ni vitu tofauti. Umeokoka wewe, unamjua Mungu. Unafanya ushenzi ukijua kabisa huu ninaofanya ni ushenzi, lakini unaendelea kuufanya. Chalamila, sikiliza nikwambie, unapoongea na sisi usiongee na sisi kama watoto wako uliowazaa. Huo uhuni na upumbavu na uongo uongo na upanga usituletee sisi wa Tanzania. Tafuteni sisi alipo mtake kumuua, it's fine, lakini hamuwezi mkaua fikra zangu mimi ambazo tayari kuna Watanzania wanazo. Mnapanga uongo uongo wenu, mnakuja kuongea kibabe. Leo hii unakaa unabishana na Kitima. Kosa la Kitima ni nini? Kusema ukweli. Je, hamjaua ndugu zetu na kuenda kuwazika kwenye nani kaburi la halaiki? Kitima uongo wake ni upi? Ni kusema ukweli kwamba mlienda mkawachukua majeruhi mkawazika, kwamba mlikataa wasitibiwe. Huo ni uongo. Yaani nyinyi mnashughulika na mtu ambaye anapinga utekaji na mauaji leo. Kuna kesho ndugu zangu, kuna Mungu. Kuna Mungu Muliro, kuna Mungu wewe baba. Umekuwa ni mtu wa mbaya sana. Muliro, kama hujui, asilimia kubwa wewe ndio umeiua hii nchi. Ulikuwa na uwezo wa kukataa maelekezo ya kuua raia. Wewe ndio ulikuwa una uwezo, kwa sababu wewe silaha zilikuwa kwenye mikono yako. Silaha zinaingia kutoka nchi za nje, zinaingia mnazipitisha. Wewe na mkuu wa usalama, nyinyi ni watu washenzi, hamfai kwenye hili taifa. Mkapinga kwamba silaha hazipo na ukasimama ukakana. Mwisho wa siku ndio silaha zikakuja zikawaua Watanzania. Lakini still unasema ni AI. Hivi wewe mzee, elimu yako wewe ni darasa ngapi wewe kwanza? Kwa sababu vitu unavyovifanya ni vitu vya kishenzi sana. Muliro, unatutengenezea usugu wewe baba, wewe unatuharibu. Na mwisho wa siku hao nao watengenezea usugu na kuharibu leo ndo watakuja kuwa kuharibu kizazi chako hicho. Kwa sababu unawatengenezea ujasiri ambao haukuwepo awali. Mbona tuliishi vizuri na askari mitaani? Mbona tulipendana vizuri tu? Mbona nilikuwa nina shida yangu naenda nakimbilia polisi nisaidiwe za kiusalama. Lakini leo hii ndo mnaua watoto wa watu, mnawapa kesi za ajabu. Muliro, utalipa. Sisi sio wajinga wajinga tena. Sisi sio watoto wako sisi Muliro. Hizo fujo mnazozianzisha na jeshi la polisi na mmeshajipanga, mmepanga silaha kwa ajili ya kuumiza watu, mje mseme ni raia. Hii sisi hizo janja zenu tunazijua. Hizo janja zenu za kusema kwamba raia wamejipanga kutumia silaha. Nyie mna intelligence gani nyie? Niwaulize kwanza. Mngekuwa mna intelligence mngejua wasiojulikana, mngewajua. Nchi inadhalilika. Mmekuwa na kauli mbili mbili za kipuuzi tu, eti watu wametoka nchi jirani wameingia. Ninyi mngekuwa mna intelijensia kweli, waliomuua Lissu mngeshawajua. Kama mna intelijensia kweli, ina maana nyinyi ndio wauaji namba moja na mnajijua. Na ndio maana mnajiita wasiojulikana. Endeleeni kujiita wasiojulikana, lakini Mungu anawajua. Mungu anawajua. Hamjulikani kwetu sisi wa Tanzania kwa sababu ni wanyonge na tunajua kwamba nyinyi ndio mnaua na mwisho wa siku mnakataa. Sisi ni wanyonge sisi wa Tanzania. Lakini nataka niwaambie hivi, mwisho umefika. Mlindeni kwa dola huyo mama, mlindeni kwa damu za watu. Mwisho wa siku Tanzania imemkataa na Mungu amemkataa. Tanganyika hatumtaki na Mungu pia amemkataa. Hilo lazima mlijue. Muliro, salamu zikufikie. Sisi sio waoga tena. Sisi sio wapumbavu tena. Tumeamka, sio enzi za mababu zetu. Kwa hiyo huo upuuzi wako unaoita vyombo vya habari na kuongea, jua kabisa sisi tunajua kila kitu. Mnakaa mnapanga upuuzi upuuzi tu, mnakaa mnapanga namna ya kutuumiza tu. Tumeshachoka, mioyo yetu imeshajeruhiwa.
Hapa tunavyoongea mmetuoteshea sugu.